The Switch.
Tuko na Koffi Olomide na Diamond Platnumz.
Yeah.
Yeah, man.
Exclusive release in Africa, in the world. This world premiere, boys and girls, ladies and
Yes, sir.
Yeah, man. You already know.
gentlemen, biggest song for 2020.
Wow.
You already know. You already know.
Wow.
Yeah. E bana, Simba inakuwaje?
Niko vizuri sana.
Kizazi.
Yes.
First of all, nataka kusikia kutoka kwako kwa sababu aina ya mziki ambao ulikuja ukaintroduce kwenye industry ilikuwa ni Bongo Flava.
Yes.
Yeah.
Baadaye ukaanza kuswitch, ukaja katika maadhi fulani hivi ya mduara, ukamchukua Mama Hadija Omar Kopa, baadaye ukaja kwenye mdogo mdogo ukaanza kuswitch, na kipindi hicho singeli bado haijaingia.
Yes. Yes. Yes.
But then you did mdogo mdogo na ikawa kali.
Kweli.
And ukaja tena ukamchukua Fally Ipupa, ukafanya ngoma, ukafanya pia na Enos B ya Yope Remix.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Hiyo transformation ya kutaka kufanya kila aina ya mziki ilitokana na nini?
Unajua mimi ni mwanamuziki na si jukumu langu ni kuhakikisha nafanya kitu ambacho kitaipa sifa nchi yangu na taifa langu. Kwa hiyo napoona kuna sehemu kama naweza pia nikagusa na kuacha alama na kuacha sifa nzuri kwenye taifa, basi nagusa.
Yeah. Oh yeah.
Na Mwenyezi Mungu anipa baraka mimi naweza kufanya muziki wowote na ukawa hit.
Mm.
Unajua kuna kufanya muziki na kufanya muziki ukawa hit. Mimi naweza kufanya muziki wote ukawa hit.
Oh yeah.
Ndio maana nimefanya Hallelujah, na Morgan Heritage.
Yeah.
Mm.
Nimefanya sijui ile ile mdogo mdogo.
Yeah.
Nimefanya hata na Fid Q ile pale fresh. Mimi nafanya muziki wote na unabutua fresh kabisa.
Kizazi sana.
Mabolingo ndio usiongeona pale. Sisemi.
Oh yeah. Kuna market fulani unaitafuta, kuna sehemu fulani unaitafuta kwenye hii francophone.
Kwanza kabisa upande wa huko mimi unanipenda sana.
Oh yeah.
Mimi miongoni mwa upande ambao unanipenda sana sana, na yule umesababisha umeniongezea heshima sana mimi kwa mataifa mengine.
Oh yeah.
Unajua ile heshima nilikuwa nayo mwanzo, lakini nilipoanza kufanya kazi na watu huko pia ikaniongezea heshima zaidi.
Yeah.
Na heshima ambayo unajua zile kanda watu waingii kiurahisi rahisi.
Yeah.
Hata ndugu zetu wa kule upande wa magharibi wanapata tabu sana kuingia kule.
Francophone.
Francophone pagumu, sio pa urahisi sana. Sasa mimi ni miongoni mwa watu ambao nimepata bahati na sichezei, nafumua kweli kweli.
Oh yeah. Mlilink up vipi na Koffi Olomide mpaka leo hii kuna project?
Kwanza kupitia Enos alipokuja alikuwa ananiambia kuhusiana na Koffi. Kwanza unajua Koffi ni mtu ambaye wote tangia watoto tunamtazama.
Most definitely.
Mm. Kabisa.
Tangia wadogo hivi tunakuwa tunaangalia nyimbo zake tunacheza.
Yeah.
Ina maana alipokuja pia Enos tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na Koffi. So ifika time management ikanambia nafikiri sasa hivi ni muda mzuri wa kufanya shughuli na Mzee Mopao.
Yeah.
Nikasema basi sawa. Nafikiri management ikaanza kushughulikia hizo harakati. Baada hapo wakatulinki sisi tukawa tunazungumza, ndio tukawa tunapanga tufanye nyimbo. Na nyimbo ambayo naenda kuitoa leo, huwezi kuamini nilianza kuifanya wakati niko Paris.
Oh yeah. Yeah. Okay.
Okay.
Wakati niko Paris ndio nikaanza kuwa naiandika.
Okay.
Yeah.
So production ilianza kufanyika kuanzia Paris?
Paris ile mambo ya corona ilivyoanza yale ndio nimeanza kurekodi niko kule, kwa nikawa naiandika kule.
Mhm. Oh yeah.
Yes.
Tunazungumzia mwezi wa tatu huo.
Yes.
Mm.
So ilikuwa inatakiwa itoke tangia kipindi kile.
Kizazi sana. Okay.
Ilikuwa inatakiwa itoke tangia kipindi kile. Sema ilivyokuja masuala ya corona tena kwa sio kuachia jiwe langu tu kwenye corona nikatulia kwanza.
Ikabidi.
Sasa najua kabisa msumari.
Vitu vinakuwa vipenye kirahisi.
Oh yeah.
Ah we.
Kufanya kazi na Koffi Studio actually katika upande wa audio pamoja na video kulikuwa na issues gani?
Yes.
Kwa sababu watu wengi katika comment ile toka umeanza kumpokea pale airport walikuwa wanaanza, actually watu wengi wanasubiri kuona video kwa sababu ya mavazi. Wanakujua Diamond katika upande huo na wanamjua pia Mopao katika upande wa mavazi, zile dress code.
Yes.
Yeah.
Kuanzia kwenye audio kiukweli, unajua kufanya na Koffi nyimbo ni heshima kubwa sana.
Most definitely.
Na kwangu mimi it's a dream come true. Na nimekuwa nikitamani nafasi kwa muda mrefu, sema tulikuwa tujapanga mipango kukaa sawa.
Yeah.
Na uzuri nikakuta naye pia alikuwa anapenda tufanye nyimbo pamoja, so ikawa ni nzuri zaidi.
Yeah.
So ndio maana hata umeona hata namna nilivyompokea, nimempa heshima ambayo anastahili, kwa sababu mimi sitaki kuonesha mazingira kwamba kwa sababu eti naiti navuma nikaleta dharau.
Mm, mm.
Yeah.
Nimempa heshima yake ile ya kuonesha kiasi gani mzee na kuheshimu sana, na kitendo cha yeye kuja huku tushuti video ni heshima kubwa sana, kwa nilithamini.
Mm.
Kufanya nyimbo studio ilikuwa ni fresh kwa sababu yeye ni mtu wa muziki anaojua.
Mm-hmm.
Mm.
Na huu muziki unaofanya ni muziki wake yeye. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi.
Oh yeah.
Kushoot video kulikuwa kuna changamoto.
Yeah. Mm-hmm.
Hapo sasa.
Mzee, mzee.
But mabegi yote.
Mzee.
Container kama ngapi hivi zilidondoka location?
Koffi dressed a lot. It was very difficult in the video.
Eh.
I was going through hard time.
Oh yeah.
Mm.
Oh.
I'm telling them about the video when we were shooting. You were giving me hard time.
You are joking. You are joking.
It was very difficult time.
I can't say you are lying, but you are joking.
He's joking, right?
You are not serious. This guy is talent and very, very clever
Oh yeah. Oh yeah.
Mm.
Okay.
and with a good heart.
I like that.
Mm.
Unfortunately, my English is...
No, but we can understand you.
But me, I can't speak bad English here.
A friend.
Just speak.
No.
Be free, be free.
That's the first radio in the
Just
You just be,
country.
speak.
you can, yeah. But,
His road, his destiny is great.
oh yeah.
Mm.
And great. But you know that better than me, but
Yeah.
Mm.
I can confirm he's clever,
Oh yeah.
Mm.
very, very clever, and also very, very talented.
Oh yeah. Oh yeah.
Okay.
No comment.
How was it working with him?
A pleasure.
Oh yeah.
A pleasure.
Mm.
I learned from him, but he
Mm.
Oh yeah.
I've been learning from you since.
doesn't know. Me too, I learned from you.
I told you I've been learning from you since when I was a little kid.
Okay.
Yeah.
Ukisikia mtu kama Mopao anakuambia amejifunza vitu kupitia Diamond Platnumz ambaye
Mm.
That
Ujue pazito hapo.
ana miaka 10 tu kwenye game,
says a lot.
Mm.
it's not a joke.
Madam, when you speak Swahili, I'm lost.
Oh, when it comes to Swahili.
Actually, we're trying to break down. We're trying to sort of translate what you were saying.
Yes.
Ah, okay.
Yeah.
Yeah, so nilichokuwa najaribu kusema ni kwamba kwa mtu kama Mopao Koffi Olomide kusema kwamba anajifunza vitu kupitia Diamond Platnumz ambapo amefanya naye kazi, it's not a joke.
Mm. Mm. Kusaluti
Unajua
Yeah.
kabisa.
Diamond amekuwa kwenye game kwa miaka 10, alafu Koffi amekuwa kwenye game kwa almost miaka 30.
Mm. Yeah.
Alafu unaposikia mtu ambaye amekuwa kwenye game kwa miaka 30 alafu anakuambia amejifunza vitu kwa mtu ambaye yupo kwenye game kwa miaka 10, ni kitu kikubwa.
Jua ni hatari hiyo.
By the
Yeah.
Yeah.
way, tulikuwa tunazungumzia hapa kuhusiana na issue za Diamond kufanya collab za upande huo wa Congo.
Yes.
Mm.
Umefanya collab na Fally Ipupa, umefanya collab na Koffi Olomide.
Yes.
By that time wakati umetoa ile Inama ambayo umefanya na Diamond, I mean na Fally Ipupa, ilikuwa inaonekana kwamba kwa sababu before hujatoa ile collab, ilikuwa inaonekana kama Vanessa ni mtu ambaye tayari alikuwa na collab na Fally Ipupa na tayari alikuwa ameshaanza kutease baadhi ya picture ambazo walikuwa kwa studio na Fally Ipupa na collab nyingine ambazo alikuwa ameshazifanya upande ule pale.
Na yeye.
Lakini baada ya kuanza tu kuachia zile picture, Diamond ikaonekana ameachia sasa ngoma, ni kwamba una posti picha, mimi naachia collab.
Hapana.
So ni kama watu wakaona kama ni kama baada ya wewe kutoa collab, Vanessa ni kama akawa amerudi nyuma, amekuwa disappointed baada ya kuona collab yako wewe na Fally, so hakuona haja tena yeye kuachia ile collab. So watu wakawa na connect hizo dots kwamba huenda Diamond kaamua kumpreempt Vanessa kwamba wewe una posti picha, mimi nakuja naachia collab.
Vanessa ni dadangu na namheshimu sana na kiwezi kuhakikisha design hiyo, na naamini kama kila mtu anaweza kufanya nyimbo na kila mtu. Kuna wasanii wengi ambao kafanya nao na mimi nimefanya nao pia. Unajua muziki sio nani kaanza kufanya nyimbo na mtu fulani. Ni kila mtu kufanya tu nyimbo, kila mtu kupata nafasi yake na Mungu atamjalia kama hii inaenda paka wapi, inaenda paka wapi. So mimi haikuwa hivyo. Nilianza kufanya nyimbo before yeye kiukweli. Nilianza mimi kwanza, lakini kwa muda wa kutoka bado. Ilipofika muda wa kutoka nilitoa muda ambao ulikuwa sahihi. Labda mtu atafsiri tofauti. Unajua tena mitandao ilivyo hivyo.
So watu wakajiuliza kwa nini Diamond atoe sasa hivi wakati ambapo Vanessa anaachia picha.
Hapana, ulikuwa ni wakati sahihi, ndio maana ukiangalia na views zaidi ya milioni 75 nafikiri sasa hivi.
Mm. Mm.
Nilikuwa ni wakati wake sahihi tu. So basi dadangu namheshimu sana na siwezi kufanya kitu chake.
Mm. Mimi nataka nirudi kwa Koffi Antoine Olomide Mopao. Tunafahamu kwamba ni msanii mkubwa sana Afrika, na wakati tunasema kwamba tumeona zile picture za airport tunaenda kumpokea Mopao, watu wengi wajiuliza, wengi wao pia ni watu kutoka huko Kongo, wakasema imekuwaje kwa ukubwa wa Mopao? Kikawaida sisi wenyewe kule Kongo sisi ndo tunamfuata Mopao, imekuwaje Diamond ameweza kumconvince mtu kama Koffi kuweza kumtoa Kongo na kumleta hadi Tanzania? Ulimconvince vipi Mopao?
Kama nilivyosema mwanzo, kwanza Koffi ni mtu ambaye namheshimu sana. To me he's a godfather, he's the king.
Mm.
If you ask me who is the king of African music, I'll tell you Mopao.
Mm.
Why? Because he's been to the game since we were the little kid, and until today he's doing good. As I'm talking to you right now, I have a song with him.
Mm.
Having a song with him, that means that I still want to get something from him.
I like that.
Definitely, definitely, yeah.
Yeah, did you understand? Kuna mwenyewe bado still nataka kitu kutoka kwake.
Yes.
Na maana kupata mtu kakaa more than 30 years and still on the top, it's not a joke.
Yeah.
I've never seen any artist in this continent has that mark.
Mm.
You see, so mimi namheshimu sana. Lakini tu ni upendo na ni mtu ambaye tulizungumza vizuri, nikamwambia kufika, unajua mimi sienda Kongo bado na demand kule imekuwa kubwa, nataka niende kushoot.
Mm. Mm.
Kwa ninge kwenda kufanya show.
Mm-hmm.
Nikawa tukaona tukienda kule tutaiua. Alafu pia kusafiri na crew nzima huku madancers manini kwenda kushutia Kongo ingekuwa expensive.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikamuomba na kwamba mzee, naomba tuje tufanye huko. So namheshimu na nashukuru kwa upendo wake huo, ina thamani kubwa sana kwangu.
Oh yeah.
Na pia ana shoot video, he's shooting music video in Tanzania. As I'm talking to you right now, he's supposed to go to the location, he's shooting another amazing video.
Ya kwake yeye kama yeye sasa.
Oh, ya kwake mwenyewe.
Oh yeah. Apart from the collabo,
Mm.
Yeah, he has another video he's shooting in Tanzania. So Tanzania should be ready for that as well.
I like that.
Yeah.
Okay.
Diamond was talking about you being in the game for like 30 years. How have you managed to be active and relevant until today?
Like I said, I don't know English very well.
Closer to the mic, sorry.
Close to the mic.
Yeah.
Okay. Unfortunately, I can't explain everything in English, but I try to understand what you are saying.
Yeah. Yeah.
Mm.
I said thank you to Diamond. What he's saying touched my heart. And what can I say?
Every time I'm working my music, I put myself in the place of the public. How you say English?
I like that. I like that.
I try to ask, should I buy that song if I was the public?
Mm-hmm.
In each song I do, believe me, there is a part of my heart.
Oh yeah.
I do music till today because I feel love of public.
Oh yeah.
Everywhere I go, Ivory Coast, Zambia, Kenya, everywhere I go, Paris, USA.
Yeah. Yeah.
That's why I'm still a musician.
Oh yeah.
Okay.
I could be president of Africa, of Congo, but I love music and I think that music loves me.
Mm-hmm.
That's why every morning I say, thank you, God.
Yeah. By the way, you got masters for mathematics and degree economics, yeah?
No, like economic, yes, in Bordeaux, Bordeaux University.
Oh yeah. But music is what you love the most.
The music is in my blood, definitely.
Oh yeah.
Okay.
Yeah.
It's so strong.
Yeah.
I'm his slave.
Yeah.
How you say? Slave of
Yeah.
Yeah.
music, yes.
Yeah, yeah. Ah, yeah. Have you ever thought of retirement?
Yeah.
Huh?
Have you ever thought of retirement? Have you ever thought of like,
No, me, I'm asking when music will stop loving me.
Stopping the music.
oh yeah. I like that.
I like the answer.
That we've heard that you have a black belt. Is it true?
Please?
We have heard that you have a black belt.
Yeah, you sport. Yeah, yes, yes, yes.
Yeah.
Okay.
So you're a good fighter.
When I'm not happy, it's dangerous.
It's dangerous. So you don't need you.
Very, very. But now I try to calm down, yes.
Calm down, to relax.
Yeah, to relax, yes.
So as Koffi, you don't need a.
And I success.
As Koffi, you don't need the bouncers around you.
Me, I have God with me everywhere, every day,
Yeah.
I like that.
day and night.
Yeah.
I like that.
So I don't need, I have the biggest bodyguard,
Closer to the mic, sorry. Get closer to the mic, sorry.
Yeah.
God is, yeah.
with respect for you.
Yeah.
So, but they are friends for me. Sometimes we go out together, but I don't sleep. I don't miss them if they are not there, but I need them. My show, every time, many, many people. So I need security for the public.
I like that.
Okay.